Wakulima wa ndizi wilayani Rungwe mkoani Mbeya wameeleza kwa furaha kubwa namna ambavyo sasa hivi wanapata wateja wa uhakika na namna ndizi zinavyochipua kutokana na namna ambavyo kilimo cha sasa hivi kimebadilika. Wanalima kilimo cha ndizi chotara tofauti na awali ambapo ndizi zilikuwa zinakosa mvuto kwa wateja.
Kwa majina naitwa Neema M Kakwembe. Ni mkulima ambaye nilikuwa nalima mbegu ambazo za kienyeji zinazaa kwa muda mrefu, hazizai kwa muda mchache. Lakini tumeshauriwa na wataalamu wa TARI ambao walitoa ofa kwa wakulima, mbegu tulipewa bure ambazo ni za kisasa, zinatoa matunda mazuri. Mbegu zetu ambazo tulikuwa tunapanda zilikuwa hazitoi matunda mazuri. Matunda ambayo yalikuwa yanatoa ni mkungu kama huu. Kwa hiyo mkungu kama huu huwezi kumuuzia mtu yoyote kwa sababu hauvutii kwa mteja. Ila hawa wataalamu walivyotuwezesha tulipanda mengine na mengine pia tumepewa kama haya tunapanda kwa mwaka huu. Tumepewa bure nao watu wa TARI ambao ni watafiti. Pia tulivyopanda mara ya kwanza walituonyesha tukapanda kidogo, ili shamba nililopanda kuna mikungu mikubwa kama ile pale. Ile mikungu mikubwa ndo mbegu mpya ambayo tumepanda kwa sasa ndo inatusaidia. Ndio maana saizi na hii mingine tunaamua kuchimba hapa na kubadilisha tupande hizi tulizopewa za bure, ili shamba langu lote liwe la kitaifa zaidi, kisiwe tena la kienyeji kama nilivyopanda kienyeji. Wito wangu kwa wakulima wawatembelee hao watafiti wa TARI, wao watapata ushauri mkubwa kama nilivyopata mimi. Kwa sababu mimi saizi nikiwa na changamoto yoyote kwenye hizi ndizi na waita wao wanakuja kuangalia, wananisaidia.
Naitwa Tubuni Malira. Kwamba baada ya kuona ndizi za kienyeji hazitoi mikungu mikubwa, tukaamua kung'oa na kubadilisha ndizi chotara, mbegu bora za chotara ambazo zinaweza kunipa kipato kikubwa. Changamoto za migomba ya kienyeji haizai vizuri, inashambuliwa na magonjwa, pia mikungu yake inakuwa midogo. Ndio. Ya chotara haina magonjwa na mikungu yake ni mikubwa. Hii migomba ya chotara ina uwezo mkubwa wa kuhimili magonjwa. Tunawashauri wakulima wapande mbegu hizi za Talibani ambazo zinaweza kuzaa kuwapatia kipato kikubwa.
Tumsikie mtafiti kutoka TARI ambaye anaeleza namna ambavyo TARI imeweza kuwasaidia wakulima hawa kutoka kwenye mfumo wa zamani waliokuwa wakitumia na sasa namna ambavyo unaenda kuwasaidia.
Jina langu naitwa Daudi Batson Mbongo, mimi ni mtafiti wa matunda kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Kituo changu cha kazi ni TARI Uyole. Tumefanya utafiti wa migomba. Migomba hii ambayo tumepata mpaka sasa hivi tumeweza kusajili hizi aina mpya za ndizi aina nne ambazo kuna Talibani moja, Talibani mbili, Talibani tatu na Talibani nne. Ndizi hizi tumezisajili, zina sifa zifuatazo. Kwanza, hazishambuliwi na ule ugonjwa wa madoadoa meusi, lakini pia zinahimili ule ugonjwa wa mnyauko fuzari. Lakini tatu, pia hazisumbuliwi sana na minyoo ya mizizi, lakini pia zinatoa mikungu mikubwa na ndizi zake ni nzuri na ni tamu kwa kula. Kwa hiyo ndizi shamba moja, yani kwa eka moja, ndizi hizi zinatoa mikungu mingi, ukiangalia na mikungu yake ni mikubwa. Na pia kitu kingine, hizi ndizi pia kwa sababu ni mpya na zinahimili magonjwa aina nyingi. Zinahimili magonjwa aina nyingi. Kwa hiyo hivyo basi mkulima akitumia ndizi hizi maana yake anaepuka hasara ya kupata mavuno machache, lakini pia anapata chakula cha kutosha na kiasi kingine atauza kwa eneo lile lile. Na pia kwa kitendo cha kuuza ndizi hizi aina hizi atapata matunda, atapata pesa nyingi kwa sababu mikungu yake ni mikubwa na kila mkungu mmoja unatoa kilo nyingi. Ukiangalia hapa ni wastani wa kilo 35 mpaka kilo 40 ni kitu cha kawaida. Wakati mikungu vile mingine unakuta kabisa unapata kilo 7, 10, 12, 15. Sasa hii hapa unapata mikungu mikubwa na kama unavyoona haisumbuliwi na wale magonjwa ya madoa meusi.